Taarifa ambayo pia tumeweza kuipokea kutoka kwenye nukuu ya Waziri Mchengerwa baada ya kuweza kuzungumzia sakata ambalo liliweza kuonekana katika jiji la Arusha kwa baadhi ya madiwani kuweza kutembezwa katika maeneo ambayo bila shaka na kuweza kuburuzwa kwenye maji na matope, ambayo kwa upande wa ishu hiyo na sakata hiyo, Waziri Mchengerwa aliendelea kusema kwamba huo si utamaduni wa Kitanzania, bali aliendelea na kuomba kabisa kwamba utamaduni wa taifa la Tanzania sio kwa watu kuweza kujichukulia sheria mkononi, bali ni kuhakikisha kwamba unatoa taarifa, lakini pia mambo kama hayo ya kuweza kudhalilishana kwa viongozi, kwa sababu hao waliweza kuonekana walikuwa ni madiwani. Sasa kwa taarifa ambayo pia yeye kama yeye aliweza kumweka sawa RC Region Commissioner kutokea jiji la Arusha Paul Makonda kwamba ni jambo ambalo pia halifai na halistahiki na wala si maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan bin Amiri Jeshi, lakini pia ni rais kutokea taifa la Tanzania. Vivyo hivyo na imani ni swala ambalo pia hata kwa baadhi ya viongozi na hata mwenyewe pia RC kutokea jiji la Arusha Paul Makonda aliweza kuona ni swala ambalo kweli kabisa sio agizo kutokea kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo aliendelea kuweka wazi kabisa kwamba utamaduni wa taifa la Tanzania ni watu kutojichukulia sheria mkononi. Ni madhaifu yanapotokea katika eneo fulani. Pia aliyeweza kuzungumzia kuhusiana na hao viongozi kuhakikisha kwamba wanakuwa sambamba katika changamoto za wananchi kuanzia kwenye ngazi za chini mpaka ngazi za juu, kwa sababu matukio kama hayo endapo kama yangeweza kuruhusiwa kuweza kuburuzwa kwa madiwani na viongozi, manake leo itatokea katika jiji fulani na kesho kutwa inaweza ikatokea katika jiji fulani, na kutokana pia na hasira za wananchi ambazo zinaweza zikamdhuru kiongozi fulani katika eneo husika. Hivyo aliendelea kuwaomba kuanzia viongozi na wananchi. Kwa viongozi ni kuhakikisha kwamba wanakuwa sambamba kwenye changamoto na kuhakikisha kabisa kwamba wanazitatua changamoto hizo katika hatua za awali kabisa kabla matatizo hayo hayajaweza kuwa makubwa. Vivyo kwa wananchi kwamba swala la kujichukulia sheria mkononi ama kuweza kumchukua kiongozi na kutaka kumfanyia jambo lolote ambalo linaweza kuhatarisha maisha yake, maanake ni swala ambalo kitaifa lakini pia kiagizo kabisa halijaruhusiwa na unakuwa ni uvunjifu wa sheria ambapo unaweza ukahatarisha pia afya na ukahatarisha pia maisha ya kiongozi, kwa sababu kama tunavyojua ghadhabu huwa zinakuwa ni kubwa, wananchi hasira zinakuwaga ni kali, hivyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kumfanyia tukio ama kuweza kufanya utofauti ambao bila shaka katika taifa la Tanzania sio utamaduni na wala sio sera ya taifa yetu la Tanzania. Cha msingi ni kuweza kutoa ushauri, kudrop comment zako, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba unakuwa sambamba nasi kwa kupitia channel ya Hatuboi Media.